Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, siku ya jana pamoja na leo, mtu ambaye aliweza kutake internet ama aliweza kubreak internet basi ni mwanamama Zari the Boss Lady pamoja na binti yake wa pekee Latifa aka Tiffah, Princess Tiffah ambaye amezaa na mtu mzima Diamond Platnumz. Roho ya Diamond, jicho la Diamond basi tunaweza kulielekeza kwa mtoto huyo, lakini pia Zari kama mama ameonekana kumtetea mwanaye kama mama ambavyo anaweza kumtetea, na ameshuka mzima mzima na wote ambao wanamchamba mtoto wake, na yeye ameweza kuwajibu, lakini amefika mbali zaidi na kuweza kuwakashifu watoto watu wengine, kitu ambacho kwa upande wangu in my side sijaweza kukifurahia. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kwanza aliweza kwenda live akachambana na watu especially wambea wa mitandaoni kama kina Karma Story, kina Jay Maudaku and whatever the case, wengine wote ambao unawajua wewe, aliweza kuwachamba kweli kweli, lakini pia mara baada ya kumaliza live yake aliweza kumposti Tiffah akiwa anacheza mziki and then akaandika ujumbe mrefu kweli kweli akionekana kumsifia mwanae na kuwa upande wa mwanae, kitu ambacho pia ni cha kawaida kwa mzazi yoyote ama kwa mama yoyote kwa mtoto wake. Ameweza kuandika hivi, mimi nitaenda kunukuu, ni ung'eng'e huu, natumia adapt tu, kwa hivyo kama nitakosea basi sikushtue kwa sana. Of course let us to read it, ambapo amesema hivi: Letter to my beautiful daughter Princess Tiffah. Dear beautiful daughter of mine, you are beautiful, confident, intelligent, smart, special, different. You are gifted. You were born to stand out, not to fit. You are talented and the whole world is ready for you. You are everything they are not, and that makes them fear, because people fear the unknown. You are the next big thing. If it's an attitude that you have, then so be it. Never let anyone determine who you should be. The world already has so many fakes or copies. The world needs natural like you. Mama Guchu always. When they come for you, I will go after them, but then again, it's just a matter of time before you handle your business. God built you are strong, you will construct, and when you do, it will be the same people sitting back watching your success in dismay. Do you don't let them tell you otherwise. 99%, 98 percentage of time, never take advice from failures. PS, Mama loves that personality. Of course ndo ujumbe ambao ameweza kuandika akimsifia mtoto wake na akiamini kwamba ni kipaji ambacho kinatazamwa na ulimwengu mzima, kipaji ambacho kinakuja, na wote ambao wanamtazama nyuma basi wako kwa ajili ya kutazama mafanikio yake, ambapo basi yameshafikia kwa asilimia 98. Of course it's true kwa kitu ambacho anakisema. Lakini yote kwa yote basi pia ukiachana na posti hiyo ambayo aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia unaambiwa kwamba mjasiriamali huyo ambaye ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Zarina Hassan aka Zari the Boss Lady, basi aliweza kusema kwamba hakuna shaka kuwa baada ya lockdown kuisha nchini Afrika ya Kusini, watoto wake ambao wamezaa na Diamond Platnumz, Nillan pamoja na Tiffah watakuja Tanzania kuonana na baba yao, kwani kama wazazi hawana tofauti yoyote ile kwa sasa hivi. Akizungumza basi kupitia Instagram live, Zari amesema kuwa yeye na Diamond hawajarudiana kama watu wanavyodai, bali wameweka ukaribu ili kuwapa watoto wao malezi ya pamoja kama wazazi. Zari amesema sijarudiana na Diamond, yeye amejaliwa na Mungu, amemgusa, anafurahi sasa hivi, amerejesha upendo kwa watoto wake, na lockdown ikiisha watoto wake watakuja Tanzania kwa sababu hakuna jambo lililo baya kati yetu. Na kweli amefunguka na amesema sijui nyinyi wa Mbeya mtaweka wapi sura zenu siku Nillan pamoja na Tiffah wanatoa pale Tanzania, hapa Tanzania kwetu ni airport pale Julius Nyerere International Airport.
Sijui itakavyokuwa Zari. Mimi nitakuachia sauti yake kuweza kumsikiliza alichokisema Zari kupitia Insta Live alipokuwa basi akiongea na mashabiki wake, akijibu maswali na hususan basi ameweza kuongelea watoto wake pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz ambao tunajua hawakuwa vizuri kwenye mahusiano yao, lakini pia walikuwa wanachambana kweli kweli, lakini sasa hivi kila kitu is okay, na sababu kubwa ni kuhakikisha kwamba wanawalea watoto wao katika mazingira yaliyo sahihi, lakini pia hizi ni elements za wao kurudiana. Sisi tuna bless na tunaomba iwe hivyo. Hii hapa ni Public Media. Dropisha comment yako kwa kile ambacho umeweza kukielewa, kwa kile pia ambacho umeweza kukisikia kupitia hapa hapa ndani ya Public Media na mimi Queen of Social Media. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare ndio kitu cha msingi ambacho utakuwa umekibakisha na utakuwa umetisha mtu wangu wa nguvu ambaye unaifuatilia Public Media. Nikutakie tu weekend iliyo njema kwako, nitakuwa sina la zaidi na nitatia nukta hapa. Nikwambie tu till next time, ciao.
And my kids are being groomed, whereby a 4-year-old, when she speaks, you will understand, yes, this child goes to this school. There is a difference. Na vitoto venyu venye viko kwenye I don't know what primary schools. Do I make myself clear? Samahani na vitoto vyenu, but this is my child. I'm going to be proud of my child. And to set the record very, very straight. I am not back with Diamond. Diamond is not back with me. We are co-parenting. There's two kids involved. We both realize our mistakes and our priority right now is them. He's going to fetch them. I'm going to drop them, or he's going to send someone to take them or put them on the plane with my brother to come to Tanzania. It is how it's supposed to be. It's called a parental plan. The guy is just being a father. We bashed him for not being one. And when he steps up to be one, we also need to give credit where it's supposed to be. Hamna sijui kurudiana, sijui nini. Come on. Tiffah is smart. She's beautiful. She's intelligent. Samahani, mumezaa vitoto vyenye havina akili, havina confidence, haviwezi kuongea. Yani vimekuwa. Tiffah is smart. She doesn't have to be told what to say. She doesn't need to be trained. We speak English around here. My nannies speak English. My sons speak English. They're going to international private schools with a whole lot of standards and a lot of English and a whole lot of poise, a whole lot of everything. Tulieni huko na watoto wenyu wenye hawataki sijui ma attitude. Tiffah ndio mwenye attitude. Kazaliwa na attitude from day one. What am I supposed to do? There are some characters kama umezaliwa nazo. When you can't buy them or you just can't copy them. Watu wengi hapa wanakopi, wana fake maisha ya watu, wanakopi kufanana na watu wengine. It can't be. Original is original, copy is copy.